La polisi mkoa wa Morogoro linafanya uchunguzi wa tukio la ajali ya basi la kubeba abiria aina yutong yenye namba za usajili T 326 DLS. Hili ni mali ya kampuni ya Abood iliyokuwa inatokea Dar es Salaam na linalofanya safari zake kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Ilikuwa linaendeshwa na dereva anaitwa Jackson Kanza, miaka 40, mkazi wa Morogoro. Iligongana na lori la mizigo lenye namba za usajili T 913 DKC lenye tera namba T 778 DKA aina ya Howo, mali ya kampuni ya Dangote, ikiendeshwa na dereva ambaye alitambulika kwa jina la Yusufu Mzee akiwa anatokea uelekeo wa Morogoro kwenda Dar es Salaam. Ajali hiyo imetokea usiku wa kuamkia Septemba 15 mwaka huu 2023 katika eneo la Maseyu, kata ya Gwata, wilaya na mkoa wa Morogoro, baada ya dereva wa lori kugongana na basi hilo na kusababisha vifo vya watu wawili ambao miongoni mwao ni yeye mwenyewe dereva Yusufu Mzee na mtu mwingine ambaye jina lake halikufahamika mara moja, mwenye jinsia ya kike. Aidha, chanzo cha ajali hiyo ni dereva wa lori kutaka kulipita gari lingine eneo ambalo haliruhusiwi, jambo ambalo lilisababisha kutokea kwa ajali iliyopelekea vifo vya watu wawili na wengine kujeruhiwa, ambapo majeruhi wote wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro na miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali hiyo kwa uchunguzi na utambuzi zaidi. Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linawataka madereva wote kuzingatia na kufuata sheria za usalama barabarani ili kulinda maisha ya abiria na watumiaji wengine wa barabara. Kwa wale ambao wataendelea kukiuka sheria hizi, hatua kali zitachukuliwa za kisheria kwa yeyote yule atakayekuwa amekiuka sheria.
Majira ya saa 5 usiku tulipokea majeruhi 43 na miili miwili ya marehemu ambayo ilitokana na ajali iliyotokea maeneo ya Bwawani ambayo ilihusisha ajali ya basi na lori. Na miongoni mwa 43 wa majeruhi, 22 walikuwa ni wanawake na 21 walikuwa ni wanaume. Na miongoni mwao watatu ndio walikuwa wako serious, ila wawili tushawaandikia referral wanaenda hospitali ya Muhimbili, na mmoja alishafanyia operation yuko ICU, lakini hali yake inaendelea vizuri. Lakini kwenye hiyo miili miwili ambayo ilipokelewa, mmoja akashatambuliwa ambaye ni wa kiume, lakini huyo wa kike bado hajatambulika. Huyo wa kiume ana around miaka 39, lakini huyo wa kike ana umri kama 40 hivi. Yes, yeye bado hajatambulika bado.
Tunatoka Dar kurudi Morogoro, ghafla tu gari tulipanda gari ya Budi ikagongana na lori. Sasa sikuelewa nini kilichofuata, nilikuwa nimemshika mwanangu akaruka. Alivyoruka sasa gari ilikuwa imenipiga kichwani, sikuelewa tena nini kilichofuata, nikajikuta tu nipo nje na mwanangu sikumuona, nikaja kumuona baadaye.
Nilikuwa nimetoka kliniki Muhimbili na kliniki pale kwenye mida ya saa 4 na dakika zake, yani saa 5 haijafika. Sina kumbukumbu kati ya Maseyu au ni lakini porini tukawa kumetokea ajali. Nilichokuwa nimekiona mimi ni ile gari ambapo baada ya kusikia ile mzinga, kwa sababu nilikuwa nimekaa nyuma kwenye siti namba 51, wakati ile gari linapata ajali na maana ule mzinga mkubwa ndo nilichoshtuka. Baada ya kutokea ile ajali, watu wakawa wanakimbia kwa sababu akawa kuna mmoja akawa amesema kwamba jamani, kuna gesi hapo mbele, kwa hiyo kimbieni isije karipuka. Kwa hiyo watu wakaanza kukimbia, kuna walioruka, kuna wengine ambao walipita mlangoni, wengine tulipita mbele pale kwa dereva. Kwa hiyo watu wengine wakawa wameumia, tunamshukuru Mungu, wengine tukawa tumetoka hatujaumia sana, lakini wengi la ajali kama mnavyojua. Tukapata msaada kwa magari mengine, tukaletwa hospitali kubwa, tukapata huduma,